Yes, bana, kiungo mkata shombo wa Simba Gerson Fraga Vieira sasa ni rasmi yupo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kama hauamini Gerson Fraga Vieira yupo Dar es Salaam, picha hii hapa ambayo unaweza kuishuhudia. Alipost katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika location Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia ukiangalia mazingira hayo ambayo amepost akiwa kwenye swimming pool, kwenye maji akiogelea, pia yana cop yanaonesha kwamba huyu mwamba tayari amerejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia sambamba na picha hiyo, kuna picha nyingine ambayo ina trend, amepost akiwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na watu wengi baada ya kuangalia vitu tofauti tofauti kwenye picha hiyo, ikiwemo logo ya Simba, ikiwemo mazingira ambayo amepiga nayo picha, basi ameweza kuonesha na kuthibitisha ni kweli kwamba huyu mwamba tayari amerejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na pengine msimu unaokuja tunaweza tukamshuhudia akirejea dimbani, kwa sababu msimu huu kama tunavyojua hayuko eligible tena kuichezea Simba kutokana na ile kuondolewa kwenye orodha ya wale wachezaji wa kigeni ambao Simba iliweza kuwasajili. Lakini pia ukitizama katika kikosi cha Simba imekuwa ni taarifa nzuri sana urejeo wa Gerson Fraga Vieira, kwa sababu wana Simba bado wanaamini kwenye talent yake, wanaamini kwenye kazi yake kubwa ambayo aliweza kuifanya katika msimu ambao aliitumikia Simba. Lakini pia ukitizama kwenye kikosi cha mwalimu Didi Gomes da Rosa, wale holding midfielders unaanza kina Tadeo Lwanga, kina Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasin Selemba na hivi sasa pia Erasto Edward Nyoni sambamba na Saidi Ndemla, wote wanatumika kama holding midfielder. Lakini basically machaguo makuu yamekuwa ni Tadeo Lwanga sana na Jonas Mkude, na Mkude hivi sasa amekuwa na changamoto za matatizo ya utovu wa nidhamu katika klabu ya Simba, na bado hata swala lake halijajulikana linamalizika lini. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kumekuwa kama na gap hivi kukosekana kwa Mkude, hasa kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu kutokana na matatizo hayo ya utovu wa nidhamu, kwa sababu alikumbana nayo kuanzia Disemba ya mwaka 2020. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Mkude hajapatikana kwenye kikosi cha Simba kwenye mechi zile muhimu, na Tadeo Lwanga ameonekana kuvaa viatu. Kwa hiyo urejeo wa Gerson Fraga pia unatoa option hiyo kwa katika kikosi cha Simba, uwepo wa nyota wengi ambao watapambania nafasi na kuweza kuleta kilicho bora katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia hizo zina fumes tetesi za Mkude kwa sababu mkataba wake unamalizika. Sasa sijui nini kitatokea. Hebu nipe comment yako. Urejeo wa Gerson Fraga Vieira unahisi utawafanya viongozi wa Simba wamruhusu Mkude?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.